Hauwezi ukabarikiwa. Hata tukafunga, utaona wengine wanabarikiwa, wewe utabarikiwa kwa sababu una dhambi. Mungu atusamehe. Sasa Mungu alichokifanya kitu gani? Mungu akafanya kitu cha maana. Mungu akamtuma nabii. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza ongea na akamwambia nenda. Malaika naye akashuka akakuta Gideoni amejificha chini ya moreni, amechimba shimo, wanajificha hawa Midiani. Pale kwenye alikuwa anajificha. Mungu atusaidie. Gideoni Mungu akaona hata unajificha mimi ninakuona. Hata unafichana adui niko na wewe. Amen. Adui asikubabaishe. Niliongea tena Jumapili nikasema hivi, adui usikubali ushindwe wala umkimbie. Adui anapaswa kufanya nini? Akukimbie wewe ili upate sifa. Gideon akasema, malaika naongea naye. Gideon anasema neno la kwanza, na alisema maneno 6 ya Gideon. Wakati Mungu anamwambia Gideon, angalia taifa linateseka na kuona wewe ni mtu wa maana. Andika maneno 6 yenye Gideon aliyoyaongea. Maneno 6, mko maneno 2 ya kumjaribu, maneno 3 ya kumjaribu Mungu, mko maneno 2 ya kujitetea. Bwana Yesu asifiwe. Na mko neno 1 ya kuhofia maisha yake. Mungu anamwambia Gideon, ondoka ufanye hiki kitu. Gideon akasema neno la kwanza, 16 baba, 6, 15 niko hapo. Neno la kwanza hata lisoma, atasoma la hilo la pili. La kwanza Mungu akamwambia Mungu hivi, wewe Mungu umetuambia huko na Israeli tumeteseka hivi. La kwanza hilo la Gideon alisema tumeteseka, tunakusikia ulitoa watu Misri, hawa Midiani wanakuja kupora na kupeleka vitu vyetu na kuua. Na wewe Mungu unakaa tu mbinguni ukiangalia angalia tu. Kisha unaniambia niondoke niende nitetee Israeli. Mungu atusamehe. Mungu akamwambia Gideon, huo huo ushujaa ulio nao nenda nao. Pigia Yesu makofi. Hiyo hiyo hasira ulionayo nenda nayo ukafanye kazi. Amen. Soma hicho kitabu hapo kinasema nini?
Waamuzi 6
Mstari wa 15 na 16 nasema nini?
mstari wa 15. Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Ndio.
Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase.
Anajitetea. Anasema hivi, unaweza ukakaa chini. Anasema hivi, Mungu, hata mimi ninaweza nikasimama kutetea Israeli. Jamaa yangu ndio walio masikini. Nampenda Mungu mimi. Nampenda Mungu sana. Mungu anapokutumia hajali umasikini. Mungu anapokutumia hajali wewe ni masikini. Mungu anatazama moyo. Mpe mwenzako mkono, mwambie usife moyo. Mungu anatazama moyo wako. Mungu hajali umasikini, Mungu anatazama moyo. Wewe unaweza ukanidharau leo, kumbe Mungu kuna kitu anafanya, ananiandaa nimtengenezee mazingira. Unaweza ukaniacha. Ndio maana naambiaga watu, kama watu wanasema wamekutupa, wamekuacha, wamwambia niko na Mungu, mkae chini nyinyi wote msinikumbuke. Mungu wangu uko na mimi. Acha kufa moyo, aseme watu wamenikana, wakukane ili Mungu ajitukuze. Kama watu hawajakukana, Mungu hawezi akajitukuza. Mungu anafanya watu wakukane, wakuache, waone kama utasoma, ndio unaendelea kusoma. Wakuache, wakukomeshe ili waone kama watoto wako watasoma, wanaendelea kusoma. Ndio wakome, wakomazike na wakome kabisa. Amen. Mungu anaweza kaleta watu wasikusaidie kuandaa harusi yako. Usife moyo juu wanadamu wanakataa. Mungu ana njia ndefu ya kuandaa hiyo mazingira yenye na kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Hey! Mungu ana njia. Jamaa yangu iliyo masikini. Mungu akamwambia mimi sijali umasikini. Gideon nakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Gideon mimi nakupenda, tutumike na wewe.
Akasema neno la pili. Hilo ndo alisema. Neno la pili, neno la tatu akamwambia huyo malaika hivi. Kama ni wewe uliyesema mimi nitawakomboa, usikubali kubali sauti ya Mungu bila kutii Mungu. Ndio maana waombaji wengi wanaposema sema kwa lugha bila tafsiri wanawaambia ninyi mna mapepo. Kwa sababu unaongea ongea hauna tafsiri ya kuambia watu Mungu anasema hivi na hivi. Hivi sijui kama naeleweka. Ukisikia roho inabubujika, wengine wanaanza imba nyimbo ya wokovu hapo, acha kutabiri. Acha kububujika. Kama utajibubujika, upita nasema nyamazeni, Bwana anasema, watakaa kimya na kila mtu atasikiliza. Lakini unazidi tu kutabiri, watakuwa wanasema mnyamazishe kwanza huyu tuende na ibada. Nyamazisha huyo. Mnanielewa? Walio na makarama mshanisikia hapo. Na utaelewa hii maneno niko nazungumza hapo. Gideon akamwambia Mungu hivyo. Akamwambia huyo malaika, malaika ndio alikuja. Sasa kama ulisema nitakomboa Israeli, weka hapo usitoke, na mimi naenda nyumbani. Akamwambia nitakusubiri, unisubiri hapo hapo. Gideon akafika nyumbani, akachukua mwanambuzi akamchinja, akapiga urojorojo, akapiga supu. Bwana Yesu asifiwe. Akapiga msosi. Aha. Amen. Akaleta na mikate kwa ule malaika. Akamwambia wewe umesema Mungu amekutuma mimi ndaweza. Basi anza kula kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nitajua kama wewe ni Mungu, kwa sababu nisiende jipeleka peleka eti nienda pigana, kumbe Mungu huko na mimi. Hiyo neno mnaielewa? Mnanisikia vizuri? Akaanza ule malaika akachukua ile chakula, akachukua ile nyama, akachukua na ile mikate, alikuwa na fimbo yake, akagusa ile chakula akaiweka kwenye mwamba, ile fimbo ikagusa mwamba na chakula na mikate na nyama, moto kawaka, madhabahu yakawaka. Hivi mnanielewa? Amen. Sasa Gideon akasema he, ndo neno lake la ngapi hilo? La nne. Hili lilikuwa la ngapi? Lilikuwa la tatu. Tumesema la kwanza akamwambia Mungu, wewe ulikuwa wapi tunateseka hivi? Ndo la kwanza. La pili akasema jamaa yetu ndio ya masikini duniani. Katika dunia yetu ya Waisraeli, Manase ndo aliye na familia ya mwisho tena masikini wenye kukufa na wanavaa hata magunia. Ndio neno la ngapi hilo? La pili. La tatu akasema kaa hapo nikutengenezee chakula ule. Hilo ndio la tatu. La nne, amen. Bwana ya maneno itakusaidia unayemtumikia Mungu. La nne akamwambia, akasema hivi, Mungu alipofanya vile akanyosha fimbo, moto kawaka. Gideon akasema yo, akazimia na kufa. Nimemuona Mungu na macho kwa macho, hii macho ya nyama imemuona Mungu na kufa. Mungu tena akamwambia, we acha kuzimia. Haufi. Umeiona lakini ha? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Gideon akasema nitawakomboaje? Mungu akasema hivi, mbele wakomboe, tengeneza mazingira ya dhambi ya kwenu. 6:25. Soma mtumishi. Hapo ndio utafuata. Niko napenda nikuone namna unatembea na Mungu. Kama unaona Mungu hajibu, chunguza moyo.
Waamuzi 6:25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali.
Ndio. Mungu akamwambia baba, nenda polepole mtumishi wa Mungu. Mungu akamwambia nani? Gideon. Tuko pamoja? Kama unataka tutembee na wewe, ndani ya nyumba ya baba yako kuna miungu. Mungu atusamehe. Siwezi nikatembea na wewe, toa miungu. Amen. Na mwenzako mkono, mwambie wewe umeshatoa miungu ndani ya familia yako. Watu wanakaa na wanaenda kwa waganga wa kienyeji, wanasema tutaenda mbinguni. Mungu atusamehe. Kasema angusha kwanza miungu hii ya baba yako. Kisha soma baba, soma kisha fanya nini? Angusha.
Ndio.
Mstari wa 26. Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hii.
Bwana Yesu asifiwe. Ukate haya madhabahu, kaa chini mtumishi. Haya madhabahu ya nani? Ya Baali. Kisha unijengee mimi. Bwana Yesu asifiwe. Maana pale palipo Baali ukiangusha jenga. Ukimaliza kujenga nenda sasa. Ukimaliza kutoa hii uchafu nitakusogelea. Mungu asifiwe. Ukimaliza kutubu dhambi zako nitakuja mwanangu. Nakwambia tengeneza mazingira ili Mungu akutume uende umtengenezee mazingira.